Pamoja na sisi wote hapa tumejumuika katika kuchangia afya za watu na maisha ya watu katika madhara ya ugonjwa huo wa Uviko 19. Jipongezeni hata wenyewe pia kwa sababu katika kuwa wanahisa na au kuwa chochote ambacho mko na shirika hili mlichangia katika kuisaidia serikali na kusaidia wananchi ili wapate ahueni katika ugonjwa huo. Kwa hiyo changamoto hiyo imepungua sasa, lakini bado kwa sababu uzalishaji wa hewa safi ulikuweko tangu mwanzo kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kama kawaida, lakini bado inahitajika kidogo kidogo. Lakini kutokana na ugonjwa huu pia sehemu mbalimbali za afya zimepata mwamko wa kutengeneza wenyewe hewa safi. Tunahudumia sio Tanzania tu katika uzalishaji huo, tunahudumia pia nchi za jirani za SADC na kadhalika. Tuna ushindani mkubwa tunaopata huko, lakini bado tuko mbele na biashara, uzalishaji wa hiyo hewa ya ukaa na kadhalika imetuletea mafanikio makubwa. Mauzo yaliongezeka kwa kiasi cha asilimia 25. Mauzo ya yale yote tunayotoa, hewa ya ukaa, oxygen na mengineyo madogo madogo. Kwa hiyo kutokana na income hiyo kupanda kwa 25, tuwasifu pia mtendaji mkuu na timu yake ya management kwamba wameweza kudhibiti matumizi vizuri na kutawala vizuri kampuni na kuweza kupata faida ambayo ni kiasi cha asilimia 41 kuliko kilichokuwa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana tulipata faida ya shilingi bilioni 2.3, na mwaka uliopita wa 21, mwaka 20 ndio tulipata hizo 21, tukapata bilioni 3.3. Mwaka huu kampuni imeweza kuongeza kidogo kuliko kile cha mwaka jana, sio kidogo sana, kwa sababu mwaka jana tulitoa shilingi 35.78 kwa kila hisa. Mwaka huu tumeona hiyo iliongezeka kidogo faida, pia tugawie.